Mtoro TV.
Sababu nyingine inayopelekea kupata baraka kwenye maisha ni kufanya istighfar, ni kathratil istighfar, ni kukithirisha kufanya istighfar, kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini istighfar inapelekea kupata baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Mkifanya istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu kuna vitu vingi sana atawaleteeni. Miongoni mwa vitu hivyo Mwenyezi Mungu anasema yursilis samaa alaikum midrara, Mwenyezi Mungu atawaleteni mvua kwa sababu ya istighfar. Yani mkiwa na kanuni ya kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaweza akawaletea mvua. Na ndio maana katika moja ya vitu ambavyo inatakiwa watu wavifanye inapokuwa imekosekana mvua ni kuleta istighfar. Istighfar ni dawa, istighfar ni tiba, istighfar inafungua milango ya baraka mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yako yakiwa magumu, fanya istighfar. Watoto wako hawaelewi darasani, fanya istighfar. Biashara imekuwa ngumu, fanya istighfar. Mazao hakuna, mvua hakuna, istighfar. Istighfar ni ufunguo wa kila kitu. Kwa sababu gani? Ukiona baraka haziji mahala, Mwenyezi Mungu amekasirika. Ukiona baraka hakuna mahala, Mwenyezi Mungu amekasirika. Na moja ya njia ya kumpoza Mwenyezi Mungu ni kumwambia Mwenyezi Mungu astaghfirullah, na kuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu huwa ghafurun rahim, Mwenyezi Mungu yeye ni msamehevu na ni mrehemevu. Kwa hiyo ukimwomba msamaha Mwenyezi Mungu yeye ni mwingi wa huruma, anakusamehe. Akikusamehe anateremsha baraka kwenye maisha yako, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kila kitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema istighfari ni moja ya njia inayoweza kumfanya mtu akapata, watu akapata mvua yenye baraka. Lakini Mwenyezi Mungu hakuishia hapo, akasema wayumdidekum biamwalin, Mwenyezi Mungu atakupeni mali iliyokuwa na baraka kwa sababu ya istighfar. Wayumdidekum biamwalin, Mwenyezi Mungu atakupeni mali kwa sababu ya istighfar. Mkimuomba Mwenyezi Mungu msamaha, Mwenyezi Mungu anafungua riziki, mnapata mali zilizokuwa za halali. Lakini Mwenyezi Mungu wabanin, na watoto. Ikiwa wewe ni mgumba, ukiwa ni tasa, ukitaka upate wepesi wa kupata watoto, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidakum biamwalin wa banin. Mwenyezi Mungu anasema istighfar itakufanya upate watoto. We muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Istighfar inaweza kukupelekea kupata watoto. Sio maneno yangu, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanawachuoni wanasema sababu inayoweza kumpelekea mtu kupata baraka, sababu inayoweza kumpelekea mtu kupata mali, kupata watoto, biashara yake kufunguka ni kuleta istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja mwanawachuoni mmoja, yasemekana alikuwa ni al-Imam Busiri, Imam Busiri. Watu walienda kumfata baada ya hali kuwa ngumu sana, mvua hakuna, mazao mtiani, maji kuna ukame. Wakamfata Imam Busiri kumuuliza kwamba Imamu, hali imekuwa ngumu, tufanyeje? Imam Busiri akawaambia istaghfirullah, muombeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Wale watu wakaondoka na jawabu la kwenda kufanya istighfar. Kuna siku nyingine akaenda mtu kumshtakia imamu, nimekuja mimi sina watoto, mwaka huu pengine mwaka wa 30 unakwenda, sina watoto na mke wangu, inakuwaje? Imamu akamwambia istaghfirullah, istaghfirullah, mtakeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana akatoka na mke wake kwenda kufanya istighfar. Kuna watu wengine wakaenda, biashara imekuwa ngumu imamu, imekuwaje, tufanyeje? Akawaambia mtakeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa siku imamu akaja akawaambia, Mwenyezi Mungu anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin.
Mwenyezi Mungu anasema atakupeni mvua yenye kheri. Mwenyezi Mungu anasema atakupeni watoto. Mwenyezi Mungu atakupeni mali. Kwa hiyo istighfari ni moja ya tiba inayoweza kuwafanya watu wapate watoto, watu wapate mali, biashara, chochote unachokifanya kwenye maisha yako ni lazima ulete istighfar. Na ndio maana ukitaka ufanye dua yako ijibiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima kwanza ulete istighfar. Yani usije ukakurupuka ukaanza rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana ukadhani Mungu atakupa. Yani usije ukadhani Mungu atakupa, Mungu atakuwa akupi. Kwa sababu haiwezekani unikere alafu uje uniombe unavyotaka wewe. Ukimkera mtu sharti ukamuombe samani, alafu ndo umuombe unachotaka kumuomba, akusamee alafu ndo akupe. Sasa huwezi kwenda kumuomba Allah kisha umemkera, umemuudhi. Ndio maana wanawachuoni wanasema moja ya sharti ya dua kujibiwa ni lazima kwanza ulete istighfar, umuombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishamuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha umswalie Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu wewe kama wewe dua yako bila ya mtume haiwezi kwenda kwa Allah. Wewe kama wewe dua yako bila ya Mtume Muhammad, dua yako haiwezi kwenda. Sio dua tu, hata swala yako bila ya mtume haiwezi kwenda. Ndio maana unaona katika tahiyatu ya mwisho kumswalia Bwana Mtume Muhammad ni nguzo. Kumswalia mtume katika tahiyatu ya mwisho ni nguzo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii sala ya mtume, kumswalia mtume katika tahiyatu ya mwisho ni nguzo. Usipomswalia sala yako ni batil. Na kwenye dua vile vile, baada ya istighfar ndio pale sasa umswalie Bwana Mtume Muhammad. Usiombe tu dua rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, ukanyanya mikono yako ukafanya hivi, shehe, dua hiyo utaomba miaka 100 upati. Sharti ya dua lazima kuwe na istighfar. Baada ya istighfari kumswalia mtume. Baada ya hapo, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina yake mazuri anayapenda. Tafuta katika moja ya majina yake mazuri, anza kumbembeleza Mwenyezi Mungu kwa kumuomba kupitia majina yake mazuri. Kwa mfano, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ni katika moja ya majina yake anayoyapenda. Sio unaomba tu dua unakwenda. Ndio maana kuna watu wanaomba dua mpaka dua zao haziendi. Dua mabwana ina njia zake. Lazima watu wakwambie bwana, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Ndo sasa kuna mtu mwingine anatoka hapa aenda Kariakoo, anaenda kununua Sirul Ghazali kule. Anajua akikaa chini na yeye anakorokochoa korokochoa, anachora chora, anajua dua yake itakuwa. Brother, haiwi. Abubakar, nakwambia dua yako haiwi. Usije ukatoka hapo ukaenda kwa mtoro kule ukaenda kununua vitabu vya dua ukadhani dua yako ukikaa ukisoma tu itakuwa. Sharti watu wakwambie. Dua ina masharti yake. Moja masharti ya dua ni lazima kwanza ulete istighfar, umuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, astaghfirullah, astaghfirullah. Zipo istighfari nyingi, lakini kwa ufupi sema astaghfirullah, yani unamuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Ukimwomba msamaha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Akishakusamehe sasa ndio unaanza kupenyeza ajenda yako sasa. Mwenyezi Mungu, bwana, mimi nina jambo moja, na jambo mbili, na jambo tatu. Baada ya kumuomba msamaha uliyemkosea, sasa wewe una madhambi pili kichi Saidi, alafu unakaa tena unaanza kukaa, Mungu nipe kadha. Mbona hujamuomba samahani brother? Kwa hiyo lazima ulete istighfar. Wanawachuoni wanasema sababu inayoweza kupelekea mtu dua yake kupokelewa ni kuleta istighfar, ni kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna dua iliyokuwa kubwa, hakuna dua dunia nzima itafuta. Nenda kwa mwanawachuoni yoyote unayemjua wewe, hakuna dua iliyokuwa kubwa kama istighfar. Hakuna dua iliyokuwa kubwa katika ulimwengu huu kama istighfar. Yani istighfar ndiyo bwana wa dua zote. Istighfar ndiyo bwana wa dua zote. Yani ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kule kuleta istighfari tu, ukimuomba Allah Mwenyezi Mungu jambo lako anakupa. Wala uhitaji sio kitabu gani, sio kitabu gani, sio Fuyudhati Rabbani, sio Minatur Rahmani, sio wala istighfar.
Ukifanikiwa kwenye istighfar, Mwenyezi Mungu anakupa jambo lako lolote unalolitaka. Kwa hiyo moja ya sababu inayoweza kupelekea mtu kuweza kupata baraka kwenye mambo yake ni kuleta istighfar, ni kumwomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hii ni Mtoro TV.